Uchaguzi mkuu unapoendelea kukaribia, swala la wizi wa kura limejenga msingi mkuu katika kampeni za viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza.
We will do our part to ensure that we have free, fair, and peaceful elections. We will have peaceful elections if our friends commit that they will accept the results and the outcome of the elections and accept the will of the people of Kenya to prevail.
Wana Kenya Kwanza wameonekana kughadhabishwa na kamati ambazo serikali kuu inaunda za maandalizi ya uchaguzi kwenye kaunti na serikali kuu, wakisema hii ni njama ya kuiba kura.
Of the president under internal security to escalate something called election preparedness from the national government to the counties to the constituencies. This is but a plan to rig elections of 2022. We know that there is IEBC. It is only IEBC that is constitutionally mandated to deal with issues of elections, to recruit clerks, to register members who will vote, to keep the integrity of the register, and to make sure that on polling day every Kenyan exercises their right to vote.
Wakizungumza kaunti ya Bungoma, viongozi hawa wameelekeza vijembe vyao vya siasa kwa Rais Uhuru Kenyatta kwa madai kuwa anatumia pesa za serikali kufadhili kampeni za Raila. Aidha, viongozi hawa wameshikilia kuwa rais anataka kusalia mamlakani kwa kuwapendekezea Wakenya Raila Odinga ili apate nafasi ya kumpa naibu atakayekuwa anamshurutisha.
We are here because we believe that we do not want leadership imposed on us. We don't want leadership imposed on us. We don't want puppet regimes. We don't want people who, upon realizing that their term has come to an end, do not want to go, but they want to continue sitting on our heads through puppets. No, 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 no. We are not going to allow that to happen.
Haya yakijiri, wanamtaka rais kukoma kuwahangaisha viongozi wanaounga mkono muungano huo.
Nafaa mjue wanabiashara wote, Raila Odinga akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya atafunga viwanda vyote ambavyo havisupport Azimio la Umoja. We want to warn you, Uhuru Kenyatta. Wewe baba yako alikula mashamba Kenya nzima akamaliza. Sasa usidhanie utakuja ukule hata pesa ya maskini na tutakuangalia.